Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqani wa abi wa ummi thumma khalaqa lana ta'ama alladhi na'kuluhu wal ma'a alladhi nashrabuhu wa kulla ma nahtaju ilayhi. Thumma Allahu khalaqa la samawati wal ardh fi sittati ayami thumma stawa ala al-arsh. Wassalatu wassalamu ala Muhammadi nabihi lumihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bil ihsani ila yaumi tanabi. Ama baada ya watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufike tamati katika somo letu la matatizo ambao wanawapata wazazi ama jinsi gani ambao watu wanataka kuzaa, changamoto wanazokuwa nazo. Lakini leo tutakwenda kufikia tamati vile ni jinsi gani ambavyo mtu mwenye matatizo ya uzazi lakini ameshafika ujauzito, umefika miezi, ila yeye imekuwa bado kabisa kuweza kujifungua. Kuna watu mimba zao zinawagharimu miezi mpaka 11, wengine mpaka miezi 12. Kuna wengine wamefika miezi 9 lakini matatizo bado yako pale pale, uchungu unakuja mpaka hali inaonekana kabisa, usema labda sasa hivi mimi nitajifungua ama nitafanya hivi, lakini mwisho wa siku ama wakati huo inakwenda kupotea. Lakini kuna watu unafika wakati unaenda hospitali, wanaenda kupimwa, wanaambiwa kabisa wewe mtoto wako labda amesha kuzidi weight, uzito wake ni mkubwa zaidi. Mama akishaambiwa matatizo ya aina haya, utakuta mara damu inaisha bila sababu. Wengine unaweza ukashangaa yeye kila anapokaa unaambiwa anauma mifupa, wengine una mgongo hawezi kukunjuka. Hali ni shida, ni shida, ni shida. Wengine migundo inavimba na masuala mengine yanafanana na hayo. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tuwaheshimu sana na tuwapende sana mama zetu, kwa sababu changamoto wanazozipitia mpaka mimi na wewe unanitazama tunafika katika huu ulimwengu, hadha nyingi, starehe nyingi, safari nyingi na aina mbalimbali za starehe ambazo labda kwenye makazi mtu anahitaji avae kazi nguo fulani, anashangaa unakuta hawezi, lakini sababu ni mimi na wewe ambao leo tunakuwa majeuri ama tunashindwa kuwatii wazazi, tunathamini sana maisha yetu, tunawasahau wazazi kiasi kwamba tunafika mpaka, ndio maana Mwenyezi Mungu ametia dhambi kubwa sana kwa wale ambao wenye kuwaasi wazazi wao. So sawa, katia marufuku mno kwa yule ambaye mwenye kumsema vibaya ama mwenye kumsonda, hata mwenye kumjibu tu vibaya mzazi wake, kasema ni marufuku. Wala takulahuma hufi, wala msiseme neno la kuguna. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ndio maana hata pepo unaambua hawezi kuingia mtu peponi ambao alioishi wazazi wake wawili. Ndio maana hata Mtume akatuambia mwenye kumwasi mama yake ni sawa sawa amemwasi Mtume na amemwasi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Hivyo kama wewe una tabia, kuna wengine labda leo anasema mama wangu mimi mchawi, wengine mama wangu ndo ananipotezea maisha, wengine mama ndo anafanya mimi naishi maisha magumu, mama ndo anafanya nisistarehe na mke wangu. Unashangaa mtu mama yake anaishi maisha mabaya kijijini huko, yeye yupo juu gorofani anapanda kwa lifti, mama yake 200 ya kula anaenda anaitafuta, akipigiwa simu ndo kwanza anatoa sauti anaweka chini. Huo ni mtihani. Sasa tunaenda katika dawa ambazo mwanamke mwenye kufika ujauzito miezi lakini imekuwa ngumu kwake, lakini tutakuja kufundisha ni jinsi gani ambao kwa yule mtoto imefika mpaka miezi 9 ama miezi 8 au miezi imeshaenda, lakini kugeuka yule mtoto kwake imekuwa mtihani. Ama wengine unaweza kwenda hospitali ukaambiwa yule mtoto amegeuka, lakini kichwa hajaonyesha katika njia ya kuweza kujifungua. Sawa. Njia ya kwanza unaweza kutumia Qur'ani, unaandika haya 4 za mwisho za surati Hashiri kuanzia law anzalna hadha alqur'ani ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amtharu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Utaandika kuanzia hiyo mpaka mwisho wa sura, ukimpa mjamzito aliyepitiliza miezi ya kujifungua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni aghalabu sana kufika wiki moja ama wiki mbili pasina kwenda kujifungua tena, anajifungua kwa njia salama pasina shaka yeyote. Lakini njia nyingine, njia ya kisomo, unaweza ukachukua surati Yasini moja, surati Qadiri, surati Nashraha na surati Al-Fatiha.
Ukasoma kila sura hizi nilizozisoma Kadiri Yasini moja, swati Qadiri, swati Nashra na swati Al-Fatiha, kila moja ukasoma mara 11, ukasomea maji na kumomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba wewe ndo ule mweka hichi kitu kiumbe katika hichi tunanio katika tumbo la fulani binti fulani, mtaje jina, kisha hapo nuiza kumwomba Mwenyezi Mungu amfungulie njia yule, kama alivyofungua bahari ya Musa, kama alivyomfungulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maadui alivyomtoa Maka na sehemu nyingine. Tia nia ambayo za kumpokesha Mwenyezi Mungu na kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, utakuja kuona maajabu na utashangaa ndani ya siku mbili siku tatu mtu ameenda kujifungua. Hiyo njia kuja katika mambo ya visomo. Lakini njia ya mitishamba unashauriwa uchukue majani ya mbazi kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu, nimekuja kwamba wewe mbazi unavozaa wewe unafika wakati unajifungua, na mimi nataka Habiba binti fulani akajifungue. Sawa sawa. Ukishachukua yale majani yako yakamue vizuri, kamua maji, mpe mjamzito ambaye amefika ujauzito wake miezi 9, lakini kujifungua kumekuwa ngumu. Ukimpa hii dawa mjamzito mwenye uchungu, wallahi suma wallahi hatajifungua papo kwa papo. Ni njia wazee wengi sana makungwi wanaitumia na kuwagea watu sawa sawa waweze kujifungua. Lakini vile vile kuna wengine wanatia na asali kidogo, yenyewe inasaidia. Ingawa asali ukiichukua ukachukua maji ya moto ukatia kijiko kimoja cha asali ukatumia kunywa, na yao unaweza ukajifungua kwa haraka sana. Ama huyu mwenye matatizo ambao uchungu unakuja unakata atajifungua papo kwa papo. Lakini wapo watu ambao wanatumia tu majani ya mbaazi na yale mateke mateke, kisha wanampa, ana uwezo wa kwenda kujifungua pasina shaka yoyote, tena ni kwa haraka sana. Lakini kuna njia nyingine ambao wanaitumia kwa kuchukua baadhi ya vitu vilivyokuwa kwenye madukani. Insha Allah tutakuja kufundishana, lakini njia hizi nilizozifundisha ni njia nzuri sana. Miongoni mwa njia ambao wanachukua vitu vya dukani, huwa wanachukua tende, wanaisomea Suratul Fatiha mara 49, kisha wanasoma herufi swadi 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 mara 200, kisha watia nia kuomba Mwenyezi Mungu amfungulishe, amjalie ajifungue salama na masuala mengine kama hayo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huwa hili jambo ni la haraka sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni njia gani na njia hivi na vile, insha Allah taala. Lakini kwa wale ambao mwanamke anataka kupanua mirija yake ama kupanua nyonga zake ama ziwe flexible, ziwe laini katika siku yake ya kwenda kujifungua, anashauriwa kuchukua maji ya dafu, awe anachukua kila siku dafu moja, atatumia madafu 7. Inapofika miezi 9, baada ya wiki moja ama wiki mbili, akitumia madafu 7, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kila jambo lake litakwenda kuwa vizuri sana sana. Nado Online TV ni TV ambayo inakwenda kukufundisha, kwenda kukuelimisha. Insha Allah taala tutakutana katika namba 4, tutakwenda kukufundisha ni jinsi gani yule mwanamke anahitaji sasa kwenda kujifungua kwa njia salama. Lakini kuna njia ambazo zinafundishwa, ukimpa mjamzito akitumia kunywa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mtoto anayezaliwa kuja duniani atakuwa na uwezo mkubwa wa kumbukumbu na atakuwa na akili ambayo maarufu sasa unaweza kusema atakuwa genius, lakini atakuwa mtoto ambao mwenye uelewa mkubwa sana. So sawa, lakini kwa njia tu ya saikolojia mnafundishwa nyinyi ambao wenye wajawazito wake zenu, msipende hali ya vurugu vurugu kwenye ndoa. Ndio maana unasikia mtu wala wazee kwamba anataka kitu fulani, mpe mjamzito huyo, mpe. Hawataki mtoto azaliwe komando, kwa sababu mkiwa mnategemea kila siku mnapigana, mnasumbuana, mnatokanana, mnamshangaa tu mtoto anazaliwa macho mekundu, kumbe alikuwa analia tumboni. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikakufanya ukakosa kupata kitoto au ukapata zawadi iliyokuwa mzuri sana. Usikose vitabu vyangu pale Mbagala Zakhem, lakini ninawaambia ndugu zangu, ukifika Mbagala Zakhem nipigie mimi simu utapofika ama unapotaka kuja, ili mradi tukuunganishe ama ufike sehemu sahihi. Usije ukatoka zako kwa nimetoka Mwanza, nimetoka sijui Songea, au nimetoka sijui nimetoka Mbezi, nimetoka sijui wapi, nimetoka wapi, nimefika vitabu vyenu havipo. Hivi vitabu vipo na watu wanavipata na vinawasaidia pasina shaka yoyote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukatafuta 150,000 ukapata vitabu 8, uende kujifundisha mambo mengi, uende kujisaidia wewe mwenyewe. Lakini insha Allah Taala tukutane namba 4, lakini na vitabu masomo mengine insha Allah Taala uweze kujiunga. Usikose namba Nne hii ambayo masuala ya uzazi, lakini na masomo mengine kupitia hapa unaweza ukayafahamu. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza, tunafundisha masomo ya tarasimu, Qur'ani, mitishamba na mambo mbalimbali, shida tofauti tofauti tunaweza kwenda kukusaidia. Lakini kuna group langu la WhatsApp, unatuma neno niunge, kuna namba zangu za simu 0655955594. Unahitaji ushauri, una maoni mbalimbali, usikose kuniambia. Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.